The playlist.
E bana Kiba, last time wakati tumekutana katika hoteli fulani hivi pale mitaa ya Masaki Masaki fulani, siwezi kuitaja hiyo hoteli kwa sababu tutakuwa nawapa promo ya bure. Tulipiga story pale mbili tatu nini nini, ukaniambia utaendelea na ziara yako ya Ulaya na Marekani.
Yeah.
Wakati huo ulikuwa umetoka katika ziara yako ya Afrika, ukaja na ile tuzo ambayo ulikuwa umeshinda kwenye MTV EMA, tukapata dina pale, story mbili tatu na nini, and then ukaniambia unakuja na album.
Yep.
Sasa kwanza nataka kufahamu ziara ya Marekani, niliona umekuwepo pale tena muda mrefu sana, this time umekaa, experience ilikuwaje?
Unajua kwa sababu sikufanya show za Marekani muda mrefu, na nilipokuwa nimepokea ile tuzo ya International Artist from Africa, nilivyokwenda walifurahi sana na kweli niliona jinsi gani watu walikuwa na mwamko wa kuniona, yani walikuwa na shauku ya kuniona na nyimbo yenyewe aje, sikuenda hata kuperform.
Ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Ilikuwa mara ya kwanza ndani ya Marekani.
Yeah.
Nilienjoy sana kwa kweli.
Yeah.
Kila sehemu ambayo nilikuwa nikienda watu wanaimba na mimi, wanafurahi na nini, naona. Na unajua muda mwingine unapokwenda sehemu muda mrefu afu ukawa hauonekani, alafu ukienda tena na unavyoangalia, unajua nje watu wanaishi wanafurahi, lakini kiukweli nje kuna stress sana unajua. Sisi huku tuna enjoy sana, lakini unajua yeah, kwa hiyo wanafurahi wanapokuwa na mtu ametoka nyumbani, unakuja unawakumbusha yani vitu vingi sana, umeelewa? Unaenda unafurahi nao, unawasaulisha, yani unafurahi, una enjoy, yani yeye hivyo yani.
Wana connect na nini? Nimeona this time umekaa muda mrefu sana. Ulienda mji upi na mji upi? Umekaa kama mwezi mzima ya? Si ndio? Wiki 3, 4, 5 hivi.
Yeah, unajua before sijatoka katika hii show ya One Africa, yeah, nilikaa almost 2 months.
Yeah. 2 months, yeah, muda mrefu sana.
Yeah, almost. Yeah, kwa sababu nimetoka hivi juzi, nilikuwa na kusababia show, nimekaa kama wiki moja tu.
Yeah, ya Wana Africa pia na yenyewe uliperform kwa muda mrefu sana. Ulipata time ndefu sana.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwa sababu unahitajika.
Okay, sasa katika ile ya kwanza ile, kuna state kadhaa ulikuwa unaenda una perform kila wiki au kila baada ya siku moja, kila baada ya siku mbili?
Kila wiki, kila wiki.
Kila wiki.
Nadhani sijafanya hiyo show hiyo ilikuwa zamani mzee. Tunahitaji muda kidogo wa kurelax kidogo, hata koo lipumue. Unajua tunaimba, tunatumia sauti.
Yeah.
Muda mwingine una perform, unapata time ya kupumzika, and then wiki ijayo una perform, unapata time ya kupumzika, una perform tena wiki nyingine.
Okay.
Yeah.
Okay, right about now unabonyeza ngoma gani tena ya pili ili baadaye tupate tena time nyingi ya kutosha na Man Water na wewe pia tupate story ya kutosha. Bonyeza tena ngoma nyingine ili baadaye tuwe na time zaidi.
Ngoma nyingine nilikuwa ninaisikia, napenda sana kusikiliza vile vile, ya Lava Lava. Ya Lava Lava nimeipenda sana nyimbo ile ya nyimbo yake aliotoa inaitwaje ile?
Lava Lava ngoma inaitwaje?
Inaitwaje? Ya kwanza. Alotoa ile ya kwanza inaitwaje ile? Ameimba kuhusu inaitwaje ile? Bora tuachane. Naipenda sana kimungu.
Lava Lava tuachane.
Yeah.
Okay, kwa nini unaipenda hiyo ngoma? J1, you got it, huh?
Amenikumbusha, unajua kuna ile Bongo Flava ya zamani ambayo tulikuwa tunaimbaga, kuna Alicom, nakumbuka Alicom, namkumbuka Alicom.
Alicom namkumbuka.
Kuna Bongo Flava fulani alikuwa anaimba nani huyu?
Namkumbuka Alicom.
Wasanii wa zamani wote wanajua kuna style fulani ambazo walikuwa wakifanya, wana twist tu sauti. Napenda jinsi ninavyo twist sauti. Na memba vizuri, imenifurahisha sana ile ngoma.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
So Lava Lava tuachane, then tunaendeleza mastori mengine kibao na ALIKIBA, you already know. Plan ya album imekaje?
Plan ya album tunaiangalia kwanza kwa jicho la tatu. Umeelewa eh? Tutatoa in digital, alafu hizo zingine nadhani mwaka huu tutawajuza kila kitu. Sina ile rights ya kusema kila kitu sasa hivi. Naelewa.
Yeah.
Lakini tutawajuza kila kitu, ila tutaanza kutoa on digital.
In digital. Na nimeona pia hata Seduce Me iko available kwenye digital stores zote.
Yeah, kote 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 kote, si ndo kazi zao hizo.
Mchongo huu ndo ule kwa sababu ya Sony pamoja na Rockstar 4000.
Rockstar tunahakikisha kila sehemu inafika, kila sehemu nyimbo inafika, na ukihitaji kwa muda wote unaipata.
Hatua imekuwa ni kubwa sana hiyo.
Okay.
Yeah.
I like that.
Kote bro.
Niliwahi kupiga story na Mr. Blue last time alivyodondoka kwenye the playlist hapa. Akaniambia kwanza nyie ni mna chemistry yenu mkakutana pale kwenye mbuga saba na nini. Unanipata? Lakini aliniambia kwamba mpaka wewe unaingia G Records ile zamani sana, long time hapa na kurudisha nyuma, mlikuwa mnaanza kwanza kufahamiana kitaa kitaa tu, home home tu, muda mrefu sana.
Yeah. Tunajuana muda mrefu, muda mrefu. Hata wewe yani hata usitake hata zamani.
Sasa Kiba akawa anaona huyu jamaa anacheza sana mpira hapa kitaa, lakini pia mkikutana unampigia mavoko manini manini za kufa mtu, unamtisha.
Voko za kufa mtu. Nilikuwa namtisha.
Alafu Kiba akakuchukua ndo akakupeleka G Records. Ina ukweli hiyo story?
Kiba au nani?
I mean, Mr. Blue.
Yeah.
Yeah, ina ukweli hiyo story?
Wacha niseme tu ule ukweli, watu wajue sisi tumetoka wapi.
Yeah.
Blue mimi ni ndugu yangu kabisa. Sisi tumekaa mpaka nyumba moja na Blue.
Okay.
Umeelewa? Yani neighbors kabisa, family friends, yani vile yani. Before hatujakaa sisi pamoja, namjua Blue mimi kama ile katika tukio watoto nini na nini, anapita pale, najua kabisa kama Blue msanii. Nilikuwa najua kabisa Blue msanii. Lakini mimi hakuna mtu ambaye anajua mimi nina muziki ndani yangu. Nilikuwa siwezi kukaa tu nikaanza kuimba au nikafanya nini au kama nilikuwa napenda muziki. Nilikuwa napenda muziki, yani ukiniangalia yani kabisa niwezi kujua kama huyu hivi, huyu vipi, huyu mbona hahusiani kabisa na muziki.
Huyu mwanamuziki kweli huyu?
Kwa hiyo Blue wakati anafanya fanya hivyo, anajihusisha na muziki na muziki muziki, anakwenda kwenye challenges za zamani zamani, najua historia yake. Umeelewa? Nilikuwa naona. Yaani nilikuwa kama fan wake vile, kwa sababu akipita nina enjoy, namuona, yani lazima nimshtue tupige story mbili tatu ndo aondoke.
Yeah.
Umeona vitu kama hivyo. And then ikaja ikawa official kwake, akatoka kabisa akawa msanii, tukawa tunamwangalia katika TV na nini, tunamsikiliza katika radio na nini.
Yeah.
Lakini sasa wakati yeye ameshakuwa hivyo tayari, mimi sasa nimekuwa nimeiva ni kivyangu. Yaani mimi ni star ndani ya world yangu, yani dunia yangu kimpango wangu.
Ndani yako.
Yaani mimi ninajua mwenyewe, najua na najua kuimba.
Yeah.
Kwa hiyo nikajaribu kuwa nao karibu, akaniambia bwana, sema hali mpaka uje kutoka issue. Nikamwambia ina shida, kama nina nia nitajitahidi, nitakomaa. Wakanipa moyo na nini, umeona. Kwa hiyo wakaniweka karibu na nini, tukawa tuna hang out sometimes na nini. Lakini baadaye nilipokuja kuandika nyimbo ya AB Skills Maria, ndo nikapata mwanya wa kupewa offer mimi kurekodi.
Okay.
Hapo ndo safari yangu ilipoanza muziki.
Safari ilianzia pale.
Yeah.
Na umedondoka na umerudi tena, naona safari hii tena katika season nyingine nzuri ya Coke Studio Africa.
Yeah.
Ile experience ikoje pale? Unakutana na wasanii wengi, producers wengi na nini?
Unajua ingekuwa ndo mara yangu ya kwanza ningesema ningekuwa na uwezo wa kudescribe vizuri, lakini sasa hivi nimeona it's okay tu, kawaida nafanya kazi na msanii mwenzangu, na vizuri zaidi kwamba nimekutana na producer ambaye alinionyesha vitu vya kikwake, yani kipekee yake, unaelewa? Yani jamaa ana talent, mastercraft.
Mastercraft, yeah.
Yeah, ana talent sana, na nimeona jinsi gani naweza kufanya naye kazi baadaye.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni kitu kama hicho. Nikakutana na Patoranking, nikapata kumjua Patoranking vile vile. Patoranking ni mtu poa, humble. Nao tuna character fulani kama tunafanana, ni hivyo tunapenda muziki na vitu kama hivyo, na yuko real.
Yeah.
Yeah.
Katika hiyo platform ya Coke Studio pale unakutana na wasanii wengi sana. Na wewe jina lako Kenya ndo usiseme, East Africa ndo usiseme. Kuna wasanii wote wale wanakupigia hodi, wanaomba collabs and stuff like that katika hiyo platform ya Coke Studio?
Unajua kwa bahati mbaya sijui hata nikwambiaje, kuna vitu nimeviona in me. Unajua wasanii wengi huwa wanaogopa kuniface. Unaelewa? Wasanii wengi huwa wanaogopa kuniface. Wanaelewa kwamba wana nguvu East Africa of course, lakini wanaanzaje kuniface? So inakuwa easy kwao kumfuata manager, na tushapata hizo request nyingi sana, sio tu wa Afrika, Afrika nzima, kwa wasanii ambao ni wakubwa Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho, lakini sasa ukweli ni kwamba kitu kikiwa kinafanya msanii kwa msanii huwa tunaitikiana.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Kikifanya management kwa management ndio kina work, kwa sababu management huwa ndio wanasimamia hivyo vitu. Ukija kwangu mimi nitakwambia okay, let's do it.
Wanafuatilia kila kitu.
Let's do this. Sawa. And then sasa ukinipigia simu labda sipokei, sio kwamba sipokei kwa sababu maybe si iko na simu. Umeelewa? Au nimetingwa na vitu vingine. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi inakuwa ni vizuri kupitia kwa management.
Okay, ambayo inakuwa ni rahisi zaidi.
Inakuwa ni rahisi.
Wengi wanakubali sana sauti yako ya uimbaji na utunzi na kila kitu, lakini kuna ngoma yoyote ile ya Bongo Flava ambayo ushawahi kuchangia melody za utunzi, something like that?
Na nyimbo nyingi.
Nne.
Nyingi sana, nyingi sana. Nyingi sana, ila mimi sipendagi kuzitaja. Nyingi sana. Nyingi sana. Nyingi zipo, yeah.
Kuna ile ya Abdukiba na Ruby, ile moja.
Yeah. Ruby kikweli haswa haswa nilimrekebisha sana Ruby. Yeah, kwa sababu ALIKIBA tayari alikuwa kashaimba and then akamuita Ruby. Of course ALIKIBA huwa wakati anafanya mazoezi mimi huwa nipo. Kwa hiyo namrekebisha tu hapo hapo. Lakini ili kuleta ule uwiano wa melody kupandiana. Unajua melody lazima ziwiane, lazima zioane. Na maanisha hata kama itakuwa tofauti lakini lazima iingiliane. Sio tu unatoka kwenye melody imepanda kwenye nyingine ambayo hata hazijuani, hazifanani.
Yeah.
So ni vitu ambavyo nilivyokuwa nikifanya.
Okay.
I believe kama mimi ni musical director in nature.
You believe that? In nature.
In nature kwa sababu sijasomea. In nature niko hivyo. Hicho ndio kitu ambacho naamini kwa sababu naona makosa mengi yanafanyika kwa vijana. Wasanii wengine wakubwa ambao wanaimba wengine, umeelewa eh? Sisemi kwamba kuna watu ambao wanakosea wote, hapana. Kuna wasanii vijana wengine wachanga wachanga, kwa sababu natumia sana nyimbo.
Okay.
Natumia sana nyimbo kaka, mimi nina nyimbo yangu nataka usikilize hii na hii. Kuna wasanii wengine mastar wanakosea kuimba, yeah, wanakosea kuimba kabisa.
Utoe comments zako.
Kabisa wanakosea, lakini yani kuna jinsi ya kuimba.
Wanakosea keys, wanakosea melodies, midondoko.
Umeelewa? Kuna jinsi ya kuimba, sio uimbe tu. Kwa hiyo kuna makosa ambayo yapo nilikuwa nikiyaona ya.
Okay. Katika aje, katika mwishoni mwishoni pale ulichanganya na Kifaransa kidogo, ukatupa hiyo ladha pale nini, ikaamsha. Then katika Seduce Me umechanganya pale Despacito fulani hivi nini ya kinyama.
Yeah.
Unafanya hivyo kwa ajili ya kuteka soko la watu wengine ili mziki wako uweze kupenya mbali zaidi, au inspirations za kufanya hizo zinatokana na nini?
Vyote hivyo pia vinaweza vikawa ni lengo, lakini kiukweli kama hii Despacito imetokea tu baada ya Water kubadilisha mziki. Kuna kazi alifanya Water, ndio maana nakwambia afadhali ya Water, maswali mengine yupo hapa atanisaidia kujibu, kwa sababu naheshimu talent yake, naheshimu uwezo wake na namkubali sana.
Yeah. Yeah.
Nilifanya ile nyimbo nikaiacha, akaniambia Ali, hii mbona bado inahitaji kitu. Nikamwambia basi mimi nakuachia wewe. Akafanya kitu akaniita. Nikakuta amepiga charanga tayari sasa. Kupiga charanga bwana, mimi ndo nikaingiza mambo yangu ya Despacito, nikafanya vitu vyangu pale. Kwa hiyo umeona jinsi gani combination imetoa nyimbo kutoka kombinenga, alafu wakakombineshwa, alafu ngoma ikatoka ikajikombinisha kabisa.
Kombinenga. Ebane.
Karibu bwana Water.
Okay.
The playlist.